Jamani, habari za asubuhi. Ndugu waandishi wa habari, tumekutana hapa kuweza kutoa taarifa nzuri kwa Watanzania kwa sababu kampuni ya GNM Cargo kama mnavyoifahamu ni kampuni mahiri katika usafirishaji wa mizigo na kufacilitate biashara kutoka Tanzania na China kwa ujumla na Afrika Mashariki. Lakini leo tumekuja na habari njema ya kuweza kuwaletea safari ambayo ni ya kibiashara lakini pia ni ya kiutalii. Lengo kubwa hasa la biashara hii, safari hii ni kuweza kuwasaidia Watanzania ambao wanataka kuanza biashara za kimataifa, kuchukua mzigo China lakini hajui aanzie wapi. Na kuna mwingine amekuwa akichukua mzigo labda kutoka kwenye soko la Kariakoo, lakini anatamani kusafiri, lakini akisafiri aanzie wapi na aweze kukuza vipi biashara yake. Kwa lengo pia ni kukuza biashara hii. Ni kuwasaidia Watanzania ambao wanataka kufungua fursa za kibiashara. Jambo lingine kubwa ni kuhamasisha utalii. Tumegundua kwamba China ni nchi kubwa na inafanya safari za kitalii katika mataifa mengine ya Ulaya na baadhi ya sehemu duniani, lakini Tanzania tuna sehemu ndogo sana ya Wachina ambao wanakuja kama watalii. Kwa hiyo tumeona kwamba tufungue pia mipaka yetu kuweza kuwaruhusu Wachina waje kama watalii. Na tutafanyaje? Lazima tuende tukachokoze zaidi kule, watu waone kwamba tumeenda. Lakini pia kuwapa fursa Watanzania waweze kuenda maeneo ya sehemu nyingine duniani, waweze kujua. Kwa hiyo tuna lengo pia la kwenda kufanya utalii wa baadhi ya maeneo nchini China ili tuweze kuhamasisha na kuwafungua Watanzania zaidi. Safari hii imejikita kwenye maeneo matano ambayo tutayatembelea kwa wale wote ambao watapenda kwenda nasi. Jambo la kwanza, tutaenda kwenye maonyesho ya kimataifa ya biashara ya 133 yanayojulikana kama Canton Fair. Ni maonyesho makubwa sana nchini China. Kwa zaidi ya miaka 100 sasa China wamekuwa na maonyesho ambayo ni makubwa sana ambayo yanaitwa Canton Fair. Kwa hiyo hawa Watanzania wote ambao tutaondoka nao wataweza kwenda kutembelea maonyesho haya. Lakini pia kuweza kufanya ziara za viwanda mbalimbali ambazo zinazalisha bidhaa ambazo zina bidhaa zake zina masoko nchini Tanzania ili kuweza kuanza fursa kwa wale Watanzania ambao wanataka uwakala wa kuweza kuchukua bidhaa China ambazo inawezekana nyingi hazipatikani hapa Tanzania. Hii ni fursa ya kwenda kupata partnership na viwanda vya China na kufungua uwakala hapa Tanzania. Lakini pia tumelenga kuwasaidia Watanzania waweze kufanya ziara katika masoko makubwa, na kwa kitaalamu, kwa jina neno la mtaani ni machimbo. Tumezoea kwamba mtu Kariakoo pale anaambiwa kuna chimbo fulani la nguo za kike. Sasa kuna machimbo yako China, wengi hawayafahamu. Kwa hiyo lengo pia ni kuweza kuwapitisha kwenye machimbo ya bidhaa mbalimbali na masoko makubwa nchini China ili waweze kufanya biashara hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia tumelenga kwenda kutembelea eneo la kitalii linaloitwa Baiyun. Baiyun ni au Baiyun Mountain. Wachina wenyewe wanaita mlima mweupe, kwa maana ya kwamba ni eneo ambalo sio mlima mkali sana, lakini ni eneo ambalo kama hill, na unapozidi kupanda kuna vivutio vingi sana vya utalii, lakini unaposhuka unashuka na cables. Cables ni vyombo maalum vya kitalii ambavyo vinakusaidia kuona mji mzima wa Guangzhou. Kwa hiyo tutawapa pia Watanzania fursa ya kuweza kuangalia mji wa kitalii, wa kibiashara wa Guangzhou kupitia Baiyun Mountain. Sasa tukija kwenye gharama, gharama za safari hii ni 6,242,000 sawa na dola za Kitanzania, dola za Kimarekani 2,550, ambazo zitajumuisha mambo sita: tiketi ya kwenda na kurudi, yani return ticket nchini China, huduma zote za malazi, yani accommodation kwa siku zote za safari ambazo Watanzania watakuwa kule, lakini viingilio vyote vitakavyohusika maeneo ambayo tutaingia, Canton Fair, Baiyun Mountain. Mtanzania atakayekuwa amelipia hii hata tija tena, hata kuwa tena na shida kuanza kutulipa viingilio, tutakuwa tumeshamlipia na tumemfacilitatea. Lakini pia usafiri wote utakaotumika nchini China kutoka point A kwenda point B Itakuwa imekava hiyo gharama. Lakini pia visa za ubalozini, tunafahamu kwamba kuna gharama unapoenda kuomba visa. Kwa hiyo kwa Watanzania wote ambao watashiriki safari tutaombea visa na gharama ya visa imekuwa included. Na mwisho kabisa kuna huduma ya ukalimani. Tunafahamu Wachina wengi wanaongea Kichina. Kiingereza kwao pia ni mtihani, na unaweza kukuta kuna Mtanzania tumemtoa huku, Kiingereza naye ni mtihani. Sasa hapo inakuwa lugha gongana. Mchina hajui Kiingereza na Mswahili naye hajui Kiingereza. Sasa na Mswahili naye hajui pia Kiingereza na hajui Kichina. Na Mchina naye hajui Kiswahili vile vile. Kwa hiyo hapo lazima tuwe na wakalimani. Kwa hiyo gharama hizi pia zitahusika na wakalimani. Utakuwa na mkalimani ambaye ana uwezo wa kuongea Kichina na ana uwezo wa kuongea Kiswahili ili aweze kuwakutanisha mfanye biashara. Pia kwa wale ambao tutasafiri nao ambao wangependa kusafirisha mizigo yao au hata wale kwa hii safari na siku za usoni, basi tunakaribisha kuweza kutumia huduma za GNM Cargo kwa sababu ni kampuni ya Kitanzania ambayo ina uzoefu wa zaidi ya miaka 15 kwenye soko, na uzuri GNM ni kwamba wana bei nafuu na wana uhakika wa kudeliver mzigo. Kwa hiyo tunawakaribisha. Lakini pia GNM wana uzoefu wa muda mrefu kama nilivyosema miaka 15, na wana ofisi zao nchini China kabisa. Wana ofisi zao China, wana ofisi zao Uganda, wana ofisi zao hapa Tanzania. Kwa hiyo ni watu ambao tuna uzoefu wa kuweza kuhakikisha kwamba tunakuhudumia ipasavyo. Mwisho kabisa, kabla sijamkaribisha mtu wa TTB naye aweze kuongezea machache kwenye upande wa utalii na tupe pia overview ya utalii kati ya China na Tanzania, tunaomba tuwakaribishe katika safari hii ambayo itasaidia Watanzania kuweza kufungua fursa za kibiashara, lakini pia fursa za kiutalii. Na tuyaombe makampuni ya utalii waweze kushirikiana na sisi, kwa sababu tutakapoanza kuleta watalii wengi hapa, watakaohusika kwa kweli ni kampuni ya utalii na bodi ya utalii. Kwa hiyo tunaomba tufungue fursa kwa makampuni ya kitalii kuweza kushirikiana nasi ili tuweze kuwahudumia watalii wengi watakaokuja hapa Tanzania.
Kwa majina mimi naitwa Bwana Nasoro Garamatatu, ni afisa masoko kutoka Bodi ya Utalii Tanzania. Awali ya yote kwanza nipende kuwapongeza GNM Cargo kwa hiki ambacho wamekifanya, kwa sababu sisi kama taasisi ya serikali ambao tuna jukumu na mamlaka ya kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini kwetu maeneo mbalimbali duniani kwa ajili ya kuleta trafiki ya watalii katika nchi yetu, tunashirikiana na wadau ambao tunashirikiana nao katika kufanya shughuli mbalimbali za utalii. Na hiki ambacho kinaenda kutokea tunategemea kitaenda kuleta trafiki ya kuleta mahusiano ya kibiashara mazuri especially ya utalii baina ya China na Tanzania. China ni miongoni mwa masoko yetu ya kimkakati na masoko ambayo tunayategemea katika kutangaza mazao yetu mbalimbali ya utalii. Kwa hivyo tunaona ni fursa hii adhimu kabisa ambapo kampuni hii sasa kupitia maonyesho, kupitia ziara zitakazofanya kule nchini China, basi na yale makampuni ya hapa yaweze kuitumia kama fursa pindi watakapokwenda kule ili kuweza kwenda kutengeneza maongezi ya kibiashara na kuona namna gani makundi makubwa ya watalii kutoka China yanakuja nchini Tanzania. Kikubwa ambacho tunakisisitiza ni kuzingatia taratibu kama ambavyo ametoka kusema hapa mzungumzaji ambaye alinitangulia, kuzingatia taratibu lakini kufata miongozo yote ya kiserikali katika kuhakikisha swala hili la ujio wa watalii linafanyika katika mazingira ambayo yamepata baraka na vibali vyote kutoka serikalini. Kubwa kabisa ni kwamba sasa hivi tunaweza wote hapa ni mashahidi, tunafahamu kwamba Wachina wana population kubwa sana na wana travel mara nyingi maeneo mbalimbali duniani, lakini numbers zinaonyesha bado ujio wao katika nchi yetu kwa maana ya shughuli za utalii imekuwa namba ambayo kidogo tunatakiwa tu improve kuweza kusogea, na ni soko ambalo kama tutalitumia vizuri basi tunaweza tukasogeza lile lengo la serikali la kufikia watalii milioni 5, lakini pia tukaongeza pato la taifa na kuongeza mnyororo wa thamani katika shughuli zote za utalii. Kwa hivyo kwa kifupi, Bodi ya Utalii Tanzania iko tayari na inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wana lengo na nia chanya ya kuhakikisha tunaongeza ujio wa watalii, wageni na wawekezaji katika taifa letu.
Na furaha kuungana na nyinyi siku hii ya leo kwa ajili ya kuwaelezea Kwa nini tupo hapa GNM Cargo? Sisi GNM Cargo ni wasafirishaji wa mizigo yote halali kutoka nchini China na mizigo yote halali inayoruhusiwa kuingia katika nchi zetu za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda. GNM Cargo ni kampuni inayomilikiwa na Mtanzania Mr. Geoffrey Nazareth Mbilinyi, na tumekuwa tukifanya kazi hii ya usafirishaji wa mizigo kwa zaidi ya miaka 15 sasa. Kwa hiyo tumekuwa ni watu tuliopo katika industry hii kwa muda mrefu, tuna uzoefu na tunatoa huduma zetu katika hali nzuri na yenye kuridhisha hata kwa wateja wetu. GNM Cargo kama ambavyo tumetanguliwa kuongelewa na watu na Mr. Ruvanda hapa, sisi tunapatikana katika nchi tatu. Nchini China tunapatikana katika miji miwili, katika mji wa Foshan, lakini pia tunapatikana katika mji wa Uganda tunapatikana Kampala, na hapa Tanzania tuko Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Msimbazi. Tuna huduma mbalimbali ambazo tunazitoa, tunasafirisha mizigo kama ambavyo tumewatangulia kusema, tunasafirisha mizigo ya aina ya loose cargo, lakini pia tunasafirisha full container, lakini pia tunasafirisha mizigo yote ambayo ni ya wafanyabiashara, lakini pia ya taasisi mbalimbali zinazofanya shughuli zake katika nchi yetu ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Sisi GNM Cargo pia tuna huduma ya kuwasaidia wafanyabiashara wote ambao wanataka kwenda nchini China kwa lengo la kibiashara. Tunawasaidia kupata barua za mialiko, kwa maana tunaamini hawezi kuingia nchi za wenzetu bila kuwa na barua. Kwa hiyo tunawasaidia wafanyabiashara ambao wao wanakuwa na uhitaji wa kupata barua ya kuweza kuingia nchini China. Lakini kwa zaidi ya miaka 15 tumekuwa tukitoa pia huduma ya kuwapokea wafanyabiashara wote specifically wa Tanzania na wa Uganda ambao wanaingia nchini China. Tumekuwa tukiwapokea, tukiwatembeza katika masoko mbalimbali pale nchini China, lakini pia tumekuwa tukiwapitisha katika viwanda mbalimbali ambavyo vinatoa huduma mbalimbali za uzalishaji na usafirishaji na kusupply mizigo au bidhaa mbalimbali pale China kuja nchi za Afrika Mashariki. Lakini nafikiri watu mnaweza kuuliza kwa nini GNM tumeamua kufanya hili. Sababu kuu ya kufanya hili ni kwamba kwa sababu GNM tumekuwa kwa zaidi ya miaka 15 tuko pale China, tuna uzoefu na mazingira ya maeneo ya China. Kwa hiyo tumekuwa kiunganisha biashara cha nchi za China na za Afrika Mashariki. Lakini pia tumeamua kufanya jambo hili kwa sababu tuna uzoefu wa mazingira ya pale China. Kwa hiyo tunaamini watu wote ambao watafika tutawapokea katika hadhi ya hali ya juu, lakini pia tutawasaidia kupata huduma zote za kijamii kama vile malazi, lakini pia tutawasaidia hata kuwatembeza katika maeneo mbalimbali ya kibiashara, ya kijamii na ya kiutalii pia. Kama ambavyo tuko na mwakilishi kutoka Bodi ya Utalii Tanzania, sisi GNM Cargo tunasapoti utalii wa nchi yetu ya Tanzania. Hivyo sio tu kwa upande wa China, tunaweza pia kwa siku zijazo tukafanya katika maeneo mengine ya nchi zingine mbalimbali. GNM Cargo tunataka wale wote ambao wanatamani kushiriki, kusupport na kuwepo katika safari hii wanakaribishwa, kwa sababu tunaamini China sio tu mji wa kibiashara, lakini pia ni sehemu ya utalii ya kuitangaza nchi yetu, lakini pia na kuweza kuwatangaza upande wa China kwamba nini tunafanya kwa upande wa Tanzania na nini tunahitaji kukifanya ili kuweza kuimarisha na kuongeza uhusiano wa kijamii, lakini pia uhusiano wa kibiashara na uhusiano wa nchi zetu. Hivyo GNM Cargo tunasapoti utalii wa ndani na nje ya nchi yetu, na tunawasisitiza Watanzania wote kushiriki katika kusafiri katika safari hii kutoka Tanzania kuelekea China. Kwa maana wakifika kule sio tu tutawasaidia katika hayo, lakini pia wanaweza wakawa na mizigo yao ambayo wanaweza wakanunua kwa wakati huo au kwa siku zijazo, basi watumie GNM Cargo ili kuweza kusafirisha mizigo yao. Nashukuru sana na karibuni sana.